الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفادني الله. Enyi ndugu Waislamu na hata wasiokuwa Waislamu, wapenzi watizamaji, leo nimekuja na kitu gharib. Tunataka kuzungumzia matatizo yanayohusiana na ashaitan, maradhi mbalimbali. Watu hawana raha, wana wasiwasi, presha zimewajaa, manjozi mabaya, umaskini na ukata, dhiki katika nafsi, mahoma yasioonekana hospitali, maporomoko ya mimba, talaka kutoka, chuki ndani ya ndoa, kukosa maelewano, mtu kaharibikiwa na mambo yake. Ma huwa sabab wa mal ilaj, chanzo ni nini na tiba yake ni kitu gani? Ndugu yangu Muislamu, sababu kubwa ni hizo hasadi na aini, na mchango mkubwa mtu kuharibu maisha yake ni majini wanachangia au mashaitani. Hata Nabii Allahi Ayub kana mutanaima sahiha aljismi kathira alawlad dhu malin wa kathira alasdiqa, alikuwa na hali nzuri, alikuwa na familia kubwa, alikuwa na marafiki na hela ilimtembelea, lakini alipata ibtilaa ya mitihani mizito kwa sababu ya mashaitani. Ninaeleza kipindi cha nyuma dalili takriban 50 za mashaitani, nikasema mtu anaweza akaumwa au akapata tafurani za kindoa au changamoto za kikazi na akashindwa kuelewa nini kinamsumbua, lakini kwa hakika ana mashaitani wanamghuri katika nafsi yake. Sababu kubwa, kuna dalili ambazo mtu akiwa nazo anaweza akawa na matatizo makubwa, lakini ni majini waliotawala mwili wake. Miongoni mwazo kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo, kiuno, kubana kifua, kuumwa tumbo chini ya kitomvu sana, miguu kupata ganzi na kuwaka moto, kina mama wakati wa kalenda kupata damu nyingi sana machache, maporomoko ya mimba, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha tu au kuachwa, na pengine ushaachwa sababu hakuna, na kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara, usingizi kupita kiasi au kukosa usingizi, kupata hisia kusimamiwa na mtu mbele, nyuma, pembeni, ndoto za vitisho vizito, unapaa hewani, unadumbukia shimoni, machozi ya nyoka ya kupambana. Kwa kweli tulieleza ndoto nyingi sana. Sasa tushaeleza na vipimo, tukaahidi Mwenyezi Mungu akitujalia tutafanya visomo online, na leo ni siku ya mwanzo na itaendelea insha Allah. Visomo vitafanyika, na hapa kila mwenye matatizo hayo ya mashetani atahudhurisha nia yake, achukue udhu, nitamwelekeza taratibu baada ya muda mchache sana, halafu atakaa nami ili tuanze kutibiana insha Allah, na nina imani vitaleta faida ya hali ya juu sana na watu watapata nafuu, kwa sababu Nimeanza kuvifanya kupitia simu visomo hivi, na watu hatimaye wenye kupandisha wamepandisha, japo sio lengo. Kikubwa zaidi leo sizungumzi sana kwa sababu na kisomo kirefu ambacho kitaambatanisha na kubatilisha uchawi ambao upo tumboni mwako na kuhisi kama ni mjamzito au kuna kitu kinacheza tumboni. Lakini pia kisomo cha leo kitabatilisha ile hali vitu vinavyokutambaa mwilini hasa mgongoni na kichwani. Lakini pia kisomo cha leo, kile kichwa kinachokuuma sana na kuhisi kitu kimekaa kooni, ama ukitapike ama kiingie kinakuudhi, leo inshallah biidhnillah kitu hicho kitatoka, kwa sababu silaha zote za mashetani ninazo, na mimi na wewe leo nitakuonesha njia tumshtakie Allah, ambaye Allah kwa ihsani na taufiki yake atatusaidia, kwa sababu sisi tumedhulumiwa na shetani, hatuna uwezo wa kupigana naye. Kwa nini anatudhulumu watu kama sie? Ndugu zangu wa Kiislamu, nimetoa siku maalum ambayo siku hii insha Allah itaambatana na visomo siku hii. Siku hii katika wiki tutafanya visomo siku mbili. Tutafanya usiku wa Jumapili, kwa sababu usiku wa Jumapili ndo imeingia Jumatatu, na Jumatatu ndo siku ya mwanzo kushushwa Qur'ani kwa Bwana Mtume Muhammad na yeye kutumilizwa rasmi. Kwa hiyo siku hii ni siku mzito, tutafanya ruqya na usiku wake sisi wenyewe tutasimama kwa ajili ya vile visimamo vyetu vya usiku, hatimaye kuombea ulimwengu mzima. Na hii ni hisia na ni mwendo wa Mtume kukumbuka umma wake. Lakini pia dua hii itarudiwa tena siku ya Alhamis, usiku wa Jumatano kuamkia Alhamisi, kwa sababu siku hii ya Jumatano magharibi ndio ishaingia Alhamisi, na hiyo siku hiyo ndo matendo ya waja hupandishwa, na usiku wake tutaambatanisha pamoja na Qiyamul Lail, na hiyo ndo siku mzito kabisa biidhnillahi alkarim. Ndugu Waislamu wapenzi watizamaji, na kuombeni munipe usikivu wenu. Usiku wa Jumapili kisomo hiki kitaanza insha Allah baada ya salatu magharibi. Itafanyika ruqya ya sheria kila siku ya Jumapili. Ni siku ya kutiania, na nitakuambia wapi utapata kisomo hiki live. Lakini pia usiku wa Jumatano kisomo hiki kitapatikana kuanzia baada ya salatu al-Isha, saa 2 usiku kitapatikana kisomo hiki, ndugu yangu Muislamu, kwa sababu siku hiyo tutakuwa na darsa wakati wa magharibi mpaka Aisha. Sasa tukishakuwa na zile nuru za darsa insha Allah ndo tutakuja kuendelea na ruqya ya sheria. Hii ruqya unaoiona katika kipindi kinachorushwa Mtoro Online, na ninakusihi pia kuna chaneli yetu ile Othman Michael Online TV, pia nayo ingia sana, fuatilia vipindi. So kule hivi sasa tumeazmia tutaweka vipindi vingi na vitakuwa hupati vipindi vingine isipokuwa ndo hivi hivi vya kwetu, itakurahisishia katika utizamaji. Kwa hiyo tunakuomba fanya subscribe katika ile channel ile insha Allah. Subscribers wakiwa wengi pia inakuwa ni kheri zaidi. Waislamu, lengo ni katika njia ya kusaidiana katika njia ya kheri. Lakini sasa kitu cha msingi sana, hatutoonekana kwenye YouTube live wakati tunafanya hivi vipindi, isipokuwa hivi vipindi utavipata katika njia ifuatayo, ndugu yangu Muislamu. Vipindi hivi utavipata katika njia ifuatayo, ndugu yangu Muislamu. Nakupa namba za simu, na namba hizi ndo utapiga wakati huo kwa ajili ya kisomo, na kisomo kitaanza simu zikiwa hewani, utasikiliza direct kisomo chako ndugu yangu Muislamu. Utatumia namba hii Tigo Pesa, Tigo, sorry.
Namba hii sio kwa ajili ya kuchangia pesa. Tigo sio Tigo Pesa, japokuwa inafanya miamala. Hii namba hii ndo namba ya kituo chetu. Ukiwa nje utaanza kodi hiyo plus 255 255, ama kama uko ndani utaiandika tu 0652 89 11 26. Hii namba ya Tigo ukiipiga hii utapokelewa wakati huo kwa ajili ya kupata kisomo chako, ndugu yangu Muislamu. Tigo peke yake haitokutosha, nikupe na namba ya Airtel. Hii namba ya Airtel ni ya mimi, basi vile vile inukuu vizuri namba hii hapo ulipo kama unavyoiona, ili upate kisomo online. Lakini Airtel peke yake haitotosha, nikupe na Voda. Hii Voda nayo utatumia njia ya WhatsApp au utapiga moja kwa moja kwa ajili ya kisomo. Hii hapa ni Vodacom, utatumia namba hii. Lakini sambamba na hilo, ndugu yangu Muislamu, vivyo hivyo utatumia na namba ya Zantel. Utatumia na namba ya Zantel kwa ajili ya kupata kisomo vile vile online. Lakini pia vile vile utatumia na hizi zote WhatsApp zinatumia. Hii hapa utatumia vile vile, utapiga moja kwa moja kwa ajili ya kupata mawasiliano ya huduma zetu ikiwemo hicho kisomo. Lakini bado nisiwe bakhili wa namba, ni kuoneshe nyingine, tuanze zoezi la kisomo. Ndugu yangu Muislamu, pokea namba nyingine hiyo. Ndugu yangu Muislamu, na namba nyingine pokea hiyo hapo. Na vivyo hivyo tunakuomba upokee namba nyingine, nafikiri utakuwa umezipata kwa ukamilifu. Piga namba zako hizi ulizozipata, insha Allahu Taala ni katika namba nyingi katika namba tulizokuwa nazo kwa ajili ya kukusaidia matatizo kama hayo. Na kuomba utie nia, huku tukiwapigia baadhi ya watu wachache na wao wafungue sasa simu zao, nianze kutoa maelekezo kwa ajili ya kupata ruqya ya sheria. Ndugu yangu mpenzi, ndugu yangu Muislamu, kuna baadhi ya watu ambao, halo? Halo?
Naam.
Haya, naam, tuwe online kwa ajili ya kupokea maelekezo kwa ajili ya ruqya ya sheria inshallah. Kuna baadhi ya watu ambao, ndugu yangu Muislamu, kuna baadhi ya watu ambao, wacha nimalize kisha tutapigia wote hawa kwa ajili ya kuwapa maelekezo vizuri. Ndugu zangu wa Kiislamu ambao mpo katika YouTube, na kuomba hapo ulipo, chukua udhu. Lakini pia kama udhu wako hauwezi kuwa, basi nakuomba vizuri sana, sogea hivyo hivyo ulivyo. Kama hauko tahara haina neno, pengine hao mashetani ndio wanakusababisha siku zote uwe na raqdhatun minashaitani, ile irqu, mshipa, usiwe tahara. Sogea hivyo hivyo. Kuna baadhi ya watu niliwaelekeza kuna tiba ya vitunguu saumu, na kuna baadhi ya watu niliwaelekeza dawa mbalimbali. Hizi ni dawa kali sana kwa ajili ya mashetani. Lakini dawa hizi, ndugu yangu Muislamu, hizi dawa, kuna haya mafuta makali ambayo tumeyafanyia kisomo. Kila yule ambaye hapo alipo amepata kudiriki haya mafuta, na muomba ayapake hivi sasa mwili mzima kabla hatujaanza kumharibu huyu shetani. Hivi sasa mtu ajiandae ili kusudi tuanze kushambulia mashetani. Nimesema nitasoma kisomo cha design tatu biidhnillahi taala kwa ajili ya kuondoa hasadi, kijicho, uchawi pamoja na hao majini. Na mimi niyapake mafuta haya kusudi Mwenyezi Mungu ajalie kila shetani alokuwepo hapo leo Iwe ndo mwanzo na ni mwisho wake. Na mashetani mnaonisikia, mtakaosilimu mtasilimu, msotaka kusilimu hatutokulazimisheni, mtaachia miili hiyo, kisha mtaondoka zenu baada ya kupata athari kali ya Qur'ani ambayo itapatikana insha Allah. Tutasoma aya zote nzito. Sitotangaza aya hizi za adhabu, aya hizi za kumsomea jini mwenye dharau, aya hizi za kumwita jini katika Uislamu jini kafiri, aya hizi za kumhofisha jini kifo, bali nitachanganya kwa kadri nitakavyokuwa naendelea, kwa sababu tupo katika social media. Huyo jini mwenyewe nitoe tu lawama, ukizidi kuwa mkorofi, Allah akikunguza ukiungua umetaka mwenyewe. Lakini nitaanza na baadhi ya dua ambazo zitakufungua ili uondoke katika mwili wa huyo. Na wewe unayesomewa, na kuomba tufanye yafuatayo. Nakupa maelekezo. Kwanza, nitakapofanya ruqya, pale ambapo panakuuma ndo upakamate. Kama ni tumbo likamate, au muombe mtu akushike hizo sehemu zote hizo, insha Allahu kheri. Pili, na kuomba tujikinge mimi na wewe kwa dua zifuatazo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa min sharri ghasiqin idha waqaba min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasada. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. A'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Bismillahi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. A'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Baada ya kujikinga, tia nia sasa ya kupona, na mimi na kutilia nia insha Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salah, hayya 'ala salah, hayya 'ala al-falah, hayya 'ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alif Lam Mim. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wattaba'u ma tatlu ash-shayatinu ala mulki Sulaiman. Wama kafara Sulaiman walakinna ash-shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wama unzila ala al-malakaini bi Babila Haruta wa Marut. Wama yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah. Wa yata'allamuna ma yadhurruhum wa la yanfa'uhum. Wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa labi'sa ma sharaw bihi anfusahum law kanu ya'lamun. Walau annahum amanu wattaqaw lamathubatun min 'indillahi khair law kanu ya'lamun. Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walilkafirina 'adhabun alim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'un nas wama anzalallahu minas samai min ma'in fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa batha fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar bainas samai wal ard laayatin liqaumin yaqilun. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم فمن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفيا إنه لا يحب المعتدين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. وألقي السحرة ساجدين. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. وألقي السحرة ساجدين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. إن الله سيبطل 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 إن الله سيبطل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سيرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. ألقي السحرة ساجدين. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. فاستفتهم وهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله، يا قومنا أجيبوا داعي الله. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ni kipindi kamata kila sehemu inayokuuma sasa kwa nguvu, na kama ni tumboni chukua kopo la kutapika. Hivi sasa tunataka kusoma aya nzito kali kwa ajili ya kumtokomeza shetani, na anza kusoma aya kwa jini mwenye dharau. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wamakaru wamakara Allahu wallahu khairul makirin. Wamakaru makra wamakarna makran wahum la yash'urun. Fanzur kayfa kana aqibat makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in. Waqad makara alladhina min qablihim falillahi almakru jami'a ya'lamu ma taksibu kullu nafsin wa sayalamu al-kuffaru liman uqba ad-dar. Wailun likulli affakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusirru mustakbira thumma yusirru mustakbiran ka'an lam yasma'ha fabashshirhu bi'adhabin alim. Fabashshirhu bi'adhabin alim. Fabashshirhu bi'adhabin alim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. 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 Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz. Wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Yawma naqulu li jahannama هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم بئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. إن جهنم كانت مرصادا للطاغين مآبا لابثين فيها أحقابا لا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا حميما وغساقا، إلا حميما وغساقا جزاء وفاقا. إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء أحصيناه كتابا فذوقوا فلن نزيدكم إلا عذابا. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا مرضت فهو يشفين. ولو جعلناه قرآنا أعجميا لقالوا لولا فصلت آياته أعجمي وعربي. قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء والذين لا يؤمنون في آذانهم وقر وهو عليهم عمى أولئك ينادون من مكان بعيد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا آتينا طائعين. وقالوا لجلودهم لم شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون. تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. إنه من سليمان، إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين، وأتوني مسلمين، وأتوني مسلمين، وأتوني مسلمين. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم.
Alla ta'alu alayya watuni muslimin, watuni muslimin, watuni muslimin, watuni muslimin, watuni muslimin. Wajalu bainahu wa bainal jinnati nasaba walaqad alimatil jinnatu innahum lamuhdharun wa in kullu lamma jami'un ladaina muhdharun. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idha hum jami'un ladaina muhdharun. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tapika uchawi sasa. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allahumma abtil hadha as-sihra biquwwatika ya jabbaru as-samawati wal ard. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Na'udhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa min hamazati shayatin wa an yahdhurun. Na'udhu bikalimati llahi tammati allati la yujawizahunna barrun wala fajira min sharri ma khalaqa wa bara wa dhara min sharri ma yanzilu minas sama wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitnatil layli wan nahar wa min sharri kulli tariq ila tariqa yatruku bi khairin ya Rahman. Allahumma rabbus samawati as-sab'i wa rabbul arshil azim. Rabbuna wa rabbu kulli shay' falqa li hubbi wan nawa wa munzil at-taurata wal injili wal Qur'an. Na'udhu bika min sharri kulli shay'in anta akhidhan binasaytahu wa anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay' wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay'. Allahumma sakhir lana a'dana kama sakharta ar-riha Sulaiman ibni Daud alayhima assalam wa layyanahum lana kama layyanta al-hadida Daud alayhi salam wa dhallalhum lana kama dhallalta Fir'auna li Musa alayhi salam wa qaharahum kama qaharta Aba Jahl li Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Kaf ha ya ain sad hamim ain sin qaf. Summun bukmun umyun fahum la yubsirun. Fasayakfikahum Allahu wa huwa as-sami'ul alim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghashaynahum fahum la yubsirun. Alana khaffafa Allahu ank. Alana khaffafa Allahu ank. Alana khaffafa Allahu ank. Fasayakfikahum Allahu wa huwa as-sami'ul alim. Fasayakfikahum Allahu wa huwa as-sami'ul alim. Bismillah yarkika wallahi yashfika min kulli da'in yudhika wa min kulli nafsin aw ainin aw hasadillahu yashfik. Bismillah yabrika min kulli da'in yashfika wa min sharri hasidin idha hasada min sharri kulli dhi ain. Allahumma rabbin nas idhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifaa'u illa shifaa'uka shifaa'u la yughadiru saqaman wa la alama.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minash shahidina wash-shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Man la yashfa'uhu al-Qur'an la shifaa lah. Anasema Bwana Mtume, asopozwa na Qur'ani hana pozo. Ndugu yangu, ewe jini ulompanda huyu mtu kichwani, tunakuomba sasa, kama hukutoka mwachie, muogope Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu, na insha Allah baada ya kisomo hiki tutarejea tena, lakini hatutochoka kukupiga vita mpaka Mwenyezi Mungu akuadhibu. Na leo tutasimama dua kubwa usiku insha Allah, ile kwa ajili ya kumuua jini kabisa, kama jini huyu ni mkorofi. Ewe ndugu yangu uliosomewa, hii ni sadaka kwako, niombee dua, Mwenyezi Mungu akupe shifaa. Wewe uliokuwa mbali kiasi ambacho huwezi kufika hapa, kisha tukakuombea dua kama hizi, lakini insha Allah awabariki Mwenyezi Mungu aliotengeneza social media, simu hizo zitumieni kupata ilaji, mtapona. Na leo nimepata chachu kukusomeeni kwa sababu nilimsomea mtu kutoka nchi ya mbali na akapata nafuu kubwa, na watu wanapata nafuu, na hapa ndo tumeanza rasmi. Na vile vile mkipata fursa hizi dawa imma chukueni au tengezeni, kwa sababu tayari nishakufundisheni jinsi ya kutengeza. Fuatilieni chaneli yetu Othman Michael TV online, mtapata mafunzo mbalimbali biidhnillah. Tupo nchi ya Tanzania karimu, lakini katika mkoa wetu mpendwa wa Dar es Salaam, lakini katika wilaya ya Ilala, lakini katika sehemu ya Buguruni Rozana. Karibuni sana. Utakapofika Rozana utatupigia simu kwa namba ambazo zimepita hapo insha Allah, kwa sababu kituo chetu kiko ndani kidogo, tupate kuja kukuchukua. Wallahi tunakupendeni sana kwa ajili ya Allah, na haya yote niliyoyafanya, aso kwa Muislamu alokuwa Muislamu atumie insha Allah, Mwenyezi Mungu atamuondoshea haja zake mbali mbali, atie nia, kwa sababu Qur'ani ni shifa, ni pozo. Qur'ani ichukueni, na haya yote ibtighaa mardhatillah, ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Naomba insha Allah ikramu hiyo na zawadi hiyo ichukueni, idownload, hifadhi, share na kwa wengine pia vile vile wapate kusikiliza kisomo kama hiki. Mwenyezi Mungu atuwekee katika mizani yetu ya mema siku ya Kiyama. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.